Naitwa Ngipu Dady, msimulizi wako wa stori za kusisimua. Stori yetu au simulizi yetu inauma, ila nahitaji jamii yangu ijifunze kwa hili. Sehemu ya pili. Napatikana kwa namba za simu 0762 74 21 91. Namba hizi pia zinapatikana WhatsApp. Pia unaweza ukanipata YouTube kwa kuandika Ngipu Dady. Ngoja tujikumbushe kipande kidogo cha sehemu yetu ya kwanza. Maisha yalizidi kusonga mbele. Nashukuru sana mwenye nyumba. Alikuwa na roho nzuri sana. Hakuwa na shida kabisa na familia yangu. Alitupenda sana Mama Malongo. Maana baada ya muda alimwambia mama asilipe kodi, tuishi tu pale. Nilifurahi sana maana niliona kuna mzigo umepungua kwa mama yangu. Hii ni sehemu yetu ile ya kwanza, tulikuwa tunakumbushana. Sasa tuingie katika kipande cha pili. Kwa kipindi kifupi nilisahau kama sisi tuna ndugu. Niliona dunia tupo sisi tu na Mama Malongo ndiye ndugu yetu. Siku moja nilimuuliza mama yangu, "Mama, kwa nini tunaishi hivi wakati baba zetu wadogo wapo, mameneja wa kampuni kubwa tu? Kwa nini tusiende tukaomba msaada?" Mama aliniangalia mwanaye kwa jicho la uchungu sana. Akaniambia, "Mwanangu, katika maisha jua kidole cha mwenzio huwezi kujikunia ndani ya pua yako. Lazima atakataa." Nilimwangalia mama bila kupata jibu lolote, maana usemi wake sikuelewa kabisa. Mama kama alijua akanituma ili nisiendelee kumsumbua. "Haya, nenda kanunue mboga tupate kula." Nilinyanyuka huku nikiwa bado namwangalia mama usoni, ila mama hakuonyesha kujali. Nikaondoka zangu na kwenda sokoni nikiwa nina maswali mengi sana. Mama yangu, nguzo yangu, akaanza kuumwa. Mambo ndiyo yakaanza tena kuwa magumu zaidi. Hakuna msaada wowote toka kwa baba wadogo. Walikuwa kama hawatujui vile, na walisahau kama waliwezeshwa na wazazi wetu sisi. Mama aliugua kwa mwaka mzima. Msaada mkubwa alikuwa anatoa Mama Malongo. Alikuwa anatupigania kama vile yeye katoka tumbo moja na baba yetu. Siku moja niliamua kwenda kwa baba yangu mdogo. Nilifika, bahati nzuri nilimkuta nyumbani kwake. Nilimsalimia. "Niambie, shida gani imekuleta?" Ni swali ambalo aliniuliza baba yangu mdogo. "Mimi nina shida, mama anaumwa sana, hatuna msaada wowote, naomba utusaidie apatiwe matibabu." Baba yangu mdogo aliniangalia jicho baya, yeye pamoja na mke wake. "Mimi sio daktari, sidhani kama naweza kutoa msaada wowote. Pia yeye ana ndugu zake, kwa nini hawamsaidii? Sina msaada wowote, naomba ondoka kwangu na usirudi tena." Alinifukuza kwake bila kunipa hata 10. Sikukata tamaa, nikaenda kwa baba mwingine, nako kama vile walipigiana simu. Nilifukuzwa kama mbwa. Ndani ya siku mbili mama yangu alifariki na kutuacha mimi na wadogo zangu wawili. Kiukweli hakuna siku niliumia kama siku ambayo mama yangu alitoweka duniani na kutuacha yatima. Ni mwisho wa sehemu yetu ya pili. Karibu tena kwenye sehemu ya tatu kwa msimulizi wako yule yule Ngipu Dady, ambaye inapatikana kwa namba za simu 0762 74 21 91. Namba hii inapatikanika WhatsApp. Ukitaka kunipata YouTube, andika Ngipu Dady utanipata. Huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili.